Zikiwa zimesalia siku 5 kabla ya kuanza kwa fainali za ubingwa wa mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN 2024,
Hali ya presha na matarajio imezidi kupanda. Michuano hiyo itaanza Agosti 2 hadi Agosti 30 mwaka 2025, ikiwa ni ya kipekee kwa kuwa Tanzania, Kenya na Uganda ndio wenyeji wa pamoja kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya mashindano haya. CHAN inatambulika kwa kuwa jukwaa muhimu kwa wachezaji wa ligi za ndani kuonyesha uwezo wao, na mara nyingi imekuwa mahali ambapo vijana huibuka na kuvutia vilabu vikubwa duniani. Katika mashindano ya mwaka huu, hawa hapa ni baadhi ya nyota wanaotazamwa zaidi kuleta madhara uwanjani. Nambari 1 ni Clement Mzize. Akiwa na miaka 21, amemaliza msimu wa 2024-2025 akiwa kinara wa ufungaji kwa wachezaji wazawa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara akifunga mabao 14. Ana kasi ya kuendelea kuonesha ubora wake katika michuano hii, huku taarifa zikibainisha ana ofa nje ya nchi. Nambari 2 ni Feisal Salum Fei Toto, kiungo mbunifu aliyeonyesha kiwango bora kwenye mechi za kufuzu AFCON kwa kufunga mabao mawili. Pia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara amemaliza akiwa kinara wa asisti baada ya kutengeneza mabao 13 huku akifunga 4. Nambari 3 ni Ryan Ogam. Ametupia mabao 15 kwenye Ligi Kuu ya Kenya akicheza mechi 19. Inamfanya kijana huyu wa miaka 20 kiwango chake si cha kawaida. Atakuwa chachu ya ushambuliaji katika kikosi cha Kenya. Nambari 4 ni Austin Odhiambo, kiungo mshambuliaji wa Kenya mwenye uwezo wa kucheza nafasi tofauti na kusaidia katika kufunga. Msimu uliopita amefunga mabao 11 huku akiwa ni kiungo wa tatu mwenye mabao mengi kwenye historia ya Ligi Kuu ya Kenya akifunga mabao 33. Nambari 5 ni Allan Okello, kiungo mshambuliaji wa Uganda anayejulikana kwa umahiri wa pasi na uwezo wa kupenya ngome imara. Uwezo wake mkubwa wa kuongoza mashambulizi ni muhimu kwa Uganda. Nambari 6 ni Oscar Kabwit, ni mshambuliaji mwenye nguvu, kasi na uwezo wa kumalizia. Anaweza kucheza katikati au pembeni. Ubunifu wake utakuwa msaada mkubwa kwa DR Congo. Nambari 7 ni John Cristiano Razafimanana, mshambuliaji wa Madagascar mwenye kasi na umakini wa hali ya juu katika kumalizia. Alifunga kwenye ushindi wa hatua ya kufuzu dhidi ya Eswatini. Nambari 8 ni Nina Razakanirina, kiungo fundi wa Madagascar, anaweza kutuliza mchezo na kupangilia mashambulizi. Ana uwezo mkubwa wa pasi sahihi na kuunganisha safu ya ulinzi na ushambuliaji. Nambari 9 ni El Hassini Elidi, kiungo mkongwe mwenye uzoefu mkubwa, aliwahi kucheza Hispania, anatarajiwa kuiongoza Mauritania. Nambari 10 ni Abubakari Traore, mshambuliaji hatari wa Burkina Faso, alifunga mabao muhimu dhidi ya Ivory Coast. Ana uwezo mzuri wa kuwania mipira ya juu na anajua kujipanga eneo la hatari. Nambari 11 ni Bertillon Arnold Yangana, shujaa wa taifa la Jamhuri ya Afrika ya Kati. Baada ya kufunga bao dhidi ya Kameruni, ana kasi na uwezo mzuri wa kumalizia. Nambari 12 ni Satunini Ngasouma, kipa mwepesi Jamhuri ya Afrika ya Kati na mwenye uwezo mkubwa wa kuokoa mipira ya hatari. Alikuwa muhimili kwenye safari ya kufuzu. Nambari 13 Abrahamu Agora, beki wa kushoto wa Niger anayejua kuzuia na kusaidia mashambulizi, ni tishio kwenye mipira ya kutengwa. Nambari 14 Mohamed Saliou Bangoura, mshambuliaji wa Guinea mwenye umri wa miaka 20, ana kasi, mbinu na uwezo wa kumalizia. Alifunga kwenye mechi zote mbili dhidi ya Guinea Bissau kwenye hatua ya kufuzu. Nambari 15 ni Neo Maema, kiungo mshambuliaji anayetambulika kwa uwezo wa kutengeneza nafasi na uwezo wa kufunga. Uwepo wake ni muhimu kwa mafanikio ya Afrika Kusini.
Nambari 16, Omar Ba, mshambuliaji wa Senegali anayejulikana kwa nguvu za mwili, ana uwezo wa kuwania mipira ya juu na kupiga mashuti ya haraka. Nambari 17, Baye Assane Cisse, kiungo wa Senegali mwenye uwezo wa kusambaza pasi na kudhibiti kasi ya mchezo. Ni mchezaji muhimu katika kuhamisha mipira kutoka ulinzi kwenda kushambulia. Nambari 18 ni Chelsea Bonazebi, kipa wa Kongo mwenye kimo cha mita 1.97, ana uwezo mkubwa wa kudhibiti mipira ya juu, ni muhimili kwenye safu ya ulinzi. Nambari 19, Mohamed Abdelrahman, mshambuliaji hatari wa Sudani aliye na uzoefu mkubwa, ni mfungaji wa tatu bora wa muda wote wa taifa hilo. Sudani wameshiriki CHAN mara tatu, wakimaliza nafasi ya tatu mwaka 2011 walipokuwa wenyeji. Nambari 20 ambayo ni ya mwisho, Junior Nduka, nahodha na beki wa Nigeria anayejulikana kwa uongozi wake na uwezo wa kufunga. Ni yupi kati yao unaamini ataibuka mchezaji bora wa CHAN 2025? Toa maoni yako.